Na mtazamaji, ahlan wa sahlan wa marhaban. Mtazamaji popote ulipo, ni Jumanne ya ni Jumatano ya tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2025. Wakati mwingine mwafaka, mtazamaji, tunakongamana hapa tukufahamishe baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia kwenye chumba chetu cha habari. Natumai adhuhuri yako inakuendea bomba, mtazamaji. Kumbuka unaweza fuatilia taarifa hizi moja kwa moja kwenye mtandao wetu wa kijamii. Ukurasa wa Facebook ni @KBCChannel1, kule mtandao wa X @KBCChannel1 na kwangu ni @KhalidAbdullahi. Naomba tuandamane hadi tamati. Mtazamaji, vijana wameshauriwa kutafuta ujuzi ili kujiongezea fursa za kazi za kimataifa na kukuza taaluma zao. Amesema haya mwenyekiti wa bodi wa taasisi ya urembo ya Beauty Therapy, Tego Wolasa. Alisema haya wakati wa warsha ya ushauri kwa vijana katika eneo la Kiserian.
We have people going to the same class, the same course, but can have a different path. We look at their talent, we look at their skills, we look at their passion, we look at their purpose and guide them to the right path so that they can help themselves, help their family, and build the nation.
It's amazing because it's exposing us to various fields in the market, not just as caregivers like me, but as plumbers and other people like electricians and so on and so forth can get to know how marketable they are out there. They can know how valuable their services are.